Ngazi ya wilaya wapo watendaji, management, una manage mambo hapo ndio utakuta kuna katibu wa kanda ambaye ndio mtendaji mkuu, anasimamia rasilimali za nchi, anasimamia ofisi, anasimamia properties za chama, anawaelekeza, ana wasaidizi wake, na yule katibu wa mkoa naye ana wasaidizi wake, katibu mkuu ana wasaidizi wake. Communication ile as management, tuna manage mambo ili akae kwa sawa sawa. Tuna manage hata communication, nani azungumze nini, wapi na saa ngapi. Mimi mambo ambayo anatakiwa kuyasema katibu mkuu sitakiwi kuyasema. Mambo ambayo anatakiwa kusemwa na katibu wa kanda, katibu wa mkoa hatakiwi kuyasema. Hivyo hivyo mwenyekiti wa chama na mambo ya kuzungumza, lakini mwenyekiti wa kanda hawezi kuyazungumza. That is management. Kila mtu ana sehemu yake ya kufanya kazi. Sasa sisi Chadema tumefikia hizo level zote. Tulianza na mobilization, watu wakatuelewa tu kwa mihemko, lakini baadaye tukaanza kuwapa elimu, that is organization, tukaja kwenye management. Sasa vyama vingine ambavyo vinasema semwa havikufikia hiyo hatua, walianza na mobilization tu, walivyoshindwa, walivyomaliza mobilization hawakuendelea na organization, hawakuunda structure ya chama, na hizi structure za chama zinaundwa kwa operation maalum. Chadema tumefanya operation nyingi sana, tumefanya operation Sangala, tumefanya hii M4C unayoiona hii hapa sio jina la chama, ni Movement for Change. It was just an operation kwa ajili ya mambo fulani, kufoka, kuelimisha Watanzania. M4C ni unaona ilivyochukua ni kipindi kuanzia 2013 hivi, Movement for Change. Lakini Movement for Change ilikuja ikabadilisha hali ya hewa ikawa ndio jina la Chadema, lakini sio jina la Chadema. Hili jina ni sawa tu na operation zingine kama Operation Sangala, Operation 255 ambayo tulifanya kudai katiba mpya. Ni moja ya operation ambazo tumefanya katika taifa hili. Lakini angalia tulivyoifanya hii, na ndio ilikuwa inafanya kazi ya kukifanya Chadema sasa kiwe kila mahala. Ilikuwa ni hatua ya organization, kila mahala tukifikishe chama. Leo hii nenda kitongoji chochote katika nchi hii, nenda kitongoji chochote, utakutana na Mkristo, utakutana na Muislamu, utakutana na Chadema. Popote tupo. Vyama vingine havikufikia hiyo hatua, hawakufika hiyo hatua. Sisi tumefika hiyo hatua na tunaendelea kufanya. Kwa hiyo habari ya kusema labda Chadema itakuja kukumbwa, hapana. Na kuna trial ambayo tumeipitia Chadema ilikuwa very risky, lakini imetujenga sana. Kitendo cha Chadema kuingia kwenye uchaguzi mkuu wa ndani ya chama, miamba wawili wanagombania nafasi moja, mwenyekiti wetu Tundu Lissu na mwenyekiti mstaafu Mheshimiwa Mbowe wanagombania nafasi moja. It was a trial, ilikuwa ni jaribio, lakini tulifanikiwa kutoka salama, and here we are, tunasonga mbele kwa sababu chama sasa sio cha mtu tena. Yaani ninavyoongea mimi Obadi leo